أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نحمده سبحانه بما هو له أهل من الحمد، ونثني عليه ونؤمن به ونتوكل عليه. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أرسله الله تعالى رحمة للعالمين وسراجا للمهتدين، فبلغ الرسالة ربه وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه واجعلنا من عبادك الصالحين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kabla ya yote hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni miongoni mwa watu waliopewa tawfik ya kubakia katika nyumba miongoni mwa nyumba zake kwa lengo la kusikiliza mafunzo miongoni mwa mafunzo aliyokuja nayo mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, lakini vile vile kupata radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-malaika wa dhakarahum Allahu fi man indah. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba hawakusanyiki watu fi baiti min buyutillah, katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Watu hawa kukusanyika kwao ikawa yatluna kitab Allah, wanasoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wayatadarusunahu fima bainahum, lakini vile vile Wanajaribu kusomeshana, kufundishana yale yalokuja katika kile kitabu wao kwa wao, min amri wa nahyi, katika maamrisho na makatazo, min halalin wa haramin, katika jambo la halali na haramu. Ikawa ndo hivyo mazungumzo yao. Mwenyezi Mungu anasema hivi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha hili, Allah Subhanahu wa Ta'ala antukataza hili. Anasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fi bayani jazaa haula, katika kubainisha malipo ya hawa watu katika thawabu wanazozikusanya katika vikao hivyo. Kwanza akasema illa wayatadhakurunahu fima bainahu illa nazalat alaihim sakina. La mwanzo kabisa watateremshiwa au itateremka juu yao utulivu, utulivu wa nafsi, utulivu wa moyo, utulivu ambao kila mtu anauhitajia, lakini haupatikani isipokuwa kwa kukifahamu, kukisoma na kuzungumzia yaliyokuja katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utulivu ambao kila mtu anauhitajia katika maisha yake. Illa nazalat alaihim sakina, kuteremkiwa watu hawa na utulivu. Si hilo tu, wa ghashiyatuhumur rahma, lakini vile vile watakuwa ni ambao watakaofunikwa na rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hafatuhumul malaika, na daima watakuwa chini ya ulinzi na usimamizi wa malaika, wakiwa wamezungukwa na malaika. Malaika ambao wanaqayyid mema hawa watu katika kila kikao chako, lakini vile vile nakutakia kheri na rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kubwa katika yote, wa dhakarahumullahu fi man indah, Allah Subhanahu wa Ta'ala huwataja watu hawa katika viumbe waliokuwepo kwake, katika wale waliokuwa bora zaidi. Yani wewe kwa kuwepo katika kikao cha kusikiliza maneno ya Allah ukawa ni miongoni mwa watu ambao unatajwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna manzila kubwa kuliko manzila hii? Leo hii mtu akitajwa na kiongozi mkubwa katika viongozi wa jamii, kuna mkutano akatokea akatajwa hata kama kwa ubaya, lakini bado atajiona mimi kumbe hata fulani ananifahamu katika viongozi wakubwa, nimetajwa. Fama baluka idha dhakaraka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hali inakuwa vipi ikiwa wewe utatajwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tena si katika viumbe tu, bali wa viumbe walikuwa bora mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anajifakharisha kwa uwepo wako, anasema angalia, kuna abdi fulani alana baqiya fi makani fulani yastami'u kalami. Sikiliza, kuna mja wangu fulani amebakia sehemu fulani hivi sasa kwa ajili ya kunisikiliza mimi. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni miongoni mwa watu ambao hizi fadhila watazipata. Watukufu wa Islam, tukiwa katika mwezi ambao ndani yake alizaliwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ambaye ni rahmatan lil alamin, ni rehma kwa walimwengu, lakin alhadi min aldalala ila alhidayah, lakini ni kiongozi ambaye aliyotoa umma katika upotevu na kutia katika uongofu. Tukiwa ndani ya mwezi huu, katika masiku haya, hatuna budi kumkumbuka mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, lakini si kumkumbusha tu, kumkumbuka tu, bali kukumbushana Yale ambayo amekuja nayo mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na juu ya uwajibu wetu sisi kushikamana nayo. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya za Qur'ani amemtaja mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwa sifa nyingi, lakini kubwa katika makubwa aliyokuwa nayo ni jinsi gani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam aliweza kuutoa umma katika dimbwi la maovu, katika kiza cha uovu na dhulma na ujinga, na kuwatia katika nuru ya uongofu, kuwatia katika bustani ya khairi na neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kiumbe kama huyu, kuna wajibu wa kila mmoja katika Uislamu kwanza kufurahika kwa uwepo wake, kwa sababu uwepo wake ni rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala katika kutaja aya kwa ujumla vitu gani ambavyo watu wanatakiwa kufurahika navyo, akasema: ya ayuha nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lilmu'minin qul bifadli llahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Akiwaambia ya ayuha nnasu, enyi watu, qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum, yamekujieni nyinyi mauidha kutoka kwa Mola wenu. Na tunafahamu aliyekuja nao hayo mauidha si mwingine isipokuwa ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa shifaan lima fi sudur, lakini na ponyo la yale maradhi yaliyokuwemo ndani ya nyoyo. Una mashakil, matatizo ya moyo, basi ni kufata yale alokuja nayo mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa hudan wa rahmatun lilmu'minin, lakini vile vile yamekujieni uongofu na rehma kwa waumini. Akasema qul bifadli llahi wa birahmatihi, basema ewe Muhammad, waambie watu wako kutokana na fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala alizokufadhilisheni na rehma zake, fabidhalika falyafrahu, basi kwa hayo wafurahi waumini. Huwa khairu mimma yajma'un, kwani hayo ni bora zaidi kwao kuliko yote wanayokusanya. Kuwa na mali, kuwa na watoto, kuwa na hiki na hiki na hiki si bora kuliko kuzipata rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtume, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Hii rahma yote tumeipata baada ya kupatikana mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kutokana hivyo kukaa kuna wajibu kwa Waislamu kufurahi kwa ujio wake mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini baada ya kutujia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na kutubainishia njia za kheri, njia za haki na njia za dhalala, na zipi tuzifate, hivi hatuna haki au hatuna wajibu wa kumpenda huyu mtu aliyokuja na haya yote kututoa katika zama ambazo watu walikuwa haoni tabu kuzika watoto wao wa kike wakiwa hai kwa sababu tu ya kuogopa aibu na fedheha katika jamii. Katika watu ambaye alikuwa ni mwenye nguvu, basi alikuwa na haki ya kuchukua chochote kilichokuwa anamilikiwa na mtu dhaifu. Katika zama ambazo mwanadamu alikuwa anauzwa kama biashara, kama inavyouzwa sabuni dukani, basi na watu walikuwa wanauza namna hiyo, mbuzi, ng'ombe, namna hiyo, hali inakuwa namna hiyo. Yani bimaana ikitokea mtu amekuzidi nguvu akakutia kamba na kupeleka sokoni kukuuza, unakuwa biashara safi kwa mtu.
Zama hizi alizokuta mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akatoa watu katika zama hizo na kuwarudisha katika hali ya kujua haki za watu, manzila ya mtoto wa kike, manzila ya mwanadamu juu ya mwingine, haki za kila mmoja. Mtu huyu hatuna haki ya kumpenda, hatuna wajibu wa kumpenda. Hii ndio maudhui yetu ya leo. Lakini si kumpenda tu, ni zipi dalili za kuonesha kwamba kweli wanampenda mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam? Watukufu wa Islamu, kumpenda mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ukiachana na hali ya kwamba ni kawaida, ni wajibu wa mtu kumpenda tu yule aliyemfanyia wema, bali sisi Waislamu kumpenda mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni wajib min ujubi dinina, fardhin min faraidhi dinina, ni wajibu katika mambo ya wajibu katika dini yetu, bali ni fardhi katika fardhi za umma huu katika dini ya Kiislamu. Fa idha kana hunaka shakhs yaqulu ana uhibbu Allah wa aqumu biawamirihi wa ajtanibu nawahihi, lakin an-nabiy la uhibbuhu hubban kathiran au huwa fima baina laysa la abghidhuhu wala uhibbuhu. Mtu akasema mimi bwana ni muumini, nampenda Allah, tatekeleza amri zake, nitamtii, lakini Muhammad sina ulazima wa kumpenda sana, nitakuwa katikati, simchukii wala sitakuwa katika mapenzi ya dhati. Huyu hatuhesabika kwamba ni waumini wa kweli. Siku moja Umar ibn Khattab radhiallahu anhu alikuwa pamoja na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammadin akawa ameushika mkono Umar ibn Khattab, akimshika kwa mapenzi na furaha kwa kuwepo na Umar ibn Khattab. Umar baada ya kushikwa na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akasema, ya Rasulullah, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi. Umar anamwambia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, la anta, yani wallahi anta ahabbu ilayya, ni katika watu nawapenda zaidi kwangu mimi, min kulli shay'in, kuliko chochote, illa min nafsi, isipokuwa nafsi yangu. Yani bimaana nafsi yangu mapenzi yake yatakuwa juu zaidi kuliko ninavyokupenda wewe. Umar ibn Khattab anamwambia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, anasema anampenda, hasemi kwamba mimi uko baina baina, la, anasema nampenda, lakini mapenzi yake kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam hayajafikia kama Umar anavyopenda nafsi yake. Mtume akamwambia la, hapana, walladhi nafsi biyadi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo katika ufalme wake, anafanya anavyotaka, hatta akuna ahabba ilaika min nafsika, huwezi kuwa muumini mpaka unipende mimi niwe ni kipenzi zaidi kwako wewe kuliko nafsi yako. Hapo ndo utasabika wewe ni muumini. Umar bin Khattab akasema, alana ya Rasulullah, la anta ahabbu ilayya min nafsi, basi kuanzia hivi sasa ewe mjumbe wa Allah, mimi nakupenda zaidi kuliko nafsi yangu. Mtume akamwambia, alana ya Umar, hivi sasa ushakuwa katika waumini wa kweli. Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Bali katika riwaya zingine mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akibainisha akisema, la yu'minu ahadukum, hatokuwa muumini wa kweli katika mmoja wenu, hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa ahlihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Anasema hatokuwa muumini mmoja wenu mpaka niwe mimi ni kipenzi zaidi kwake yeye kuliko nafsi yake, kuliko mke wake, kuliko watoto wake, kuliko yote katika watu. Kwanza mtume ndo apendwe zaidi. Kwa ukiangalia katika mambo ya wajibu kwa Waislamu, ukiachana na ule uungwana tuliofanyiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali ili dini yako iwe sahihi ni lazima umpende mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na si mapenzi tu ya kumpenda, bali kuliko unavyopenda nafsi yako. Na ndio katika aya Allah subhanahu wa ta'ala vile vile akiendelea kuonesha uzito na uwajibu wa Uislamu kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, asema qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'tiya Allahu biamrihi. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii kama vile amekuja kumaliza kukata ule ubainisho wa wazi wa mwisho, asema qul in kana abaukum, sema ikiwa baba zenu, wa abnaukum, na watoto wenu, wa azwajukum, na wake zenu. Watu katika mtu na mke, yani inaweza akakata familia, ule udugu wa kuelewana, maelewano baina ya familia na familia zinaweza ikavurugwa kwa sababu ya mke au watoto, kwa sababu ni vitu ambavyo vinapendwa zaidi na watu. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai wal banin. Sasa Allah anasema kubainisha ikiwa hivyo vitu, in kana abaukum wa abnaukum wa ikhwanukum, na ndugu zenu wale, wa azwajukum, na wake zenu, wa ashiratukum, na jamaa zenu wa karibu, ami, mjomba, sinani nani, katika jamaa wa karibu wale, wa amwalun iktaraftumuha, na mapesa mamali ambayo mmeyachuma, wa tijaratun takhshawna kasadaha, na biashara zenu mkihofia zisije kupata hasara, wa masakin tarudhaunaha, na majumba mliojenga mnayopenda mmefurahika nayo, ahabba ilaikum, kwamba yanapendwa zaidi katika nafsi zenu, yakapendwa zaidi katika nafsi zenu, minallahi, kuliko mnavyotakiwa mumpende Allah subhanahu wa ta'ala, wa rasulihi, na mnatakiwa mpende mtume wake, wa jihadin fi sabili, na kupigania jihadi katika dini yake. Hivi vitu mkavipenda zaidi kuliko hivi, fatarabbasu, basi subirieni, hatta yaatia Allahu biamrihi, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akujieni na jambo lake. Kisha mwisho akasema wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, na Allah subhanahu wa ta'ala hawaongozi watu waliokuwa ni mafasiki. Ina maana gani? Kwamba ikitokea mtu mapenzi yake zaidi katika mali, watoto, mke, jamaa yako zaidi kuliko kumpenda Allah, kuliko kumpenda mtume, au katika juhudi za kuipigania dini ya Allah, basi huyu ni kama vile ni fasiki. Ndio maana akasema Allah hawaongozi watu kwa mafasiki baada ya kuelezea haya mambo. Bimaana adamu hubbi nabii sallallahu alayhi wasallam yu'tabar juzu min alfusuq, kuto kumpenda mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam inahesabiwa ni sehemu katika ufasiki. Kwa haya au kwa dalili hizi chache unapata kuona ni namna gani kuna wajibu wa Muislamu kumpenda mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Yaani wewe kumpenda mtume Ni sehemu katika dini yako, ni katika kutekeleza amri za Mola wako. Kwa hiyo tuna wajibu Waislamu, kabla ya kuangalia mema tuliyopata kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali tuna wajibu wa kidini kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mapenzi haya huwa hayapo bure bure. Kila jambo ambalo alifanya Muislamu katika maisha yake kwa kutaka radhi Allah subhanahu wa ta'ala au kwa kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndani yake kuna malipo. Lakini wewe Muislamu, baada ya kuwa ni utekeleza amri ya Allah kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nini unapata? Ma thamaratu hubbi nabii sallallahu alayhi wasallam, ni yapi matunda ya kumpenda mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam? Kwanza, la mwanzo kabisa, tukiangalia katika dalili zilizosoma au aya na hadithi katika kubainisha wajibu wa Muislamu kumpenda mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunakuta kwamba tariqu ila imani sahih murtabitu bihubbi nabii sallallahu alayhi wasallam, kwamba imani au njia ya kufikia katika imani iliyokuwa sahihi imefungamana na kumpenda mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hadha yani min thimari au min thamarati hubbi nabii sallallahu alayhi wasallam kaunika mu'minan haqqa iman. Katika faida za kumpenda mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni kule kukufanya wewe kuwa ni muumini wa kweli katika imani yako, kwa sababu mtume amesema hatokuwa muumini mmoja wenu mpaka anipende mimi zaidi. Kwa katika faida za kumpenda Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni katika kuthibitisha imani yako, kukufanya wewe ni muumini wa kweli, muumini usiyekuwa na nifaki ndani yake. Hiyo ni faida ya mwanzo. Lakini faida ya pili ya kumpenda mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, husulu ala halawati al-iman. Ushakuwa muumini, lakini kuna kitu tunakipoteza wengi katika waumini, kupata ile ladha na utamu wa imani. Unaweza kuwa muumini, unatekeleza ibada, unaswali, unafunga na nyingine katika ibada, lakini huhisi raha vizuri ya ile ibada. Hizi ibada, ndugu zangu Waislamu, zina kitu kama zikifanywa hali ya kuwa umefungamana vizuri na imani yako, ukahisi ladha kule kufanya ibada. Ikawa uko katika sala, hutaki swala iishe. Uko katika funga, hutamani jua lizame. Upo msikitini katika nyumba ya Allah, hutamani kuondoka, kwa jinsi unavyoona raha ya kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu akishakuwa na halawatul iman fi qalbihi, hakuna jambo zito ambalo litamzuia kufanya jema, litakalomzuia, litakalokuwa ni kizuizi mbele yake ashindwe kufanya mambo mazuri. Kwa ile halawatul iman haipatikani isipokuwa kwa kumpenda mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Imekuja katika riwaya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, thalathun man kunna fihi wajada halawatal iman, mambo matatu mtu ambaye atasifikana nayo haya mambo matatu, basi atapata ile halawatul iman, utamu na ladha ya imani. Ndio maana ukiangalia masahaba wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtu alikuwa haoni tabu kutoa nafsi yake kwa ajili ya kumuhami mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtu alikuwa haoni tabu kutoa mali yake yote, lakini kwa ajili tu ya kuhakikisha mtume wetu na Uislamu unakwenda mbele. Yani maana raha yake ilikuwa inapatikana katika kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala na kujikurubisha zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio anapohisi raha ya uhai na maisha aliyokuwa nayo. Hawa Ni kwa sababu yale mapenzi ya kumpenda mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yalirasikhi katika nyoyo zao, yalikuwa thabiti katika nyoyo zao. Kwa hiyo akasema mambo matatu mtu atakayekuwa nayo, wajada halawata al-iman, ataupata ule utamu wa imani. Akasema la mwanzo, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. La kwanza kabisa ni awe Allah na mtume wake ndio vitu vinavyopendwa zaidi katika nafsi yake kuliko chochote. Mtu akishakuwa namna hiyo katika nafsi yako, hakuna unayempenda unayemkadimisha katika mapenzi isipokuwa Allah na mtume wake, basi hilo ni moja katika njia ya kufikia katika ile halawatul iman. Lakini vile vile wa an yakraha au wa an yuhibba almar la yuhibbuhu illa lillah, lakini vile vile ampende mtu hampendi isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yawe mapenzi yake na mtu si kwa sababu ya mali zake au si kwa sababu kuna kitu anakitaka kwa fulani, bali anampenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu pia ni katika watu ambao watapata halawatal iman. Lakini la mwisho, wa an yakraha an yauda ila al-kufri kama yakra an yuqdhafa fi an-nar, achukie kurudi katika ukafiri, kurudi kinyume na amri za Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyochukia kutiwa katika moto wa Jahannam. Hayo mambo matatu ukiwa nayo, basi halawatal iman itakuwepo katika moyo wako. La mwanzo lao Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akabainisha kwamba ni mapenzi ya kumpenda yeye, ya kumpenda Allah na yeye. Lakini vile vile katika thimari za kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kuwa naye katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Siku zote mtu anapenda kuwa karibu na ule anayempenda. Mtu anapenda kuwa karibu na ule mtu ambaye anampenda. Kwa hiyo wewe kwa kumpenda mtume wetu Muhammad mapenzi ya kweli, basi wewe tambua kwamba utakuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Siku moja alikuja bedui kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faqala ya Rasul Allah, mata saa, ewe mjumbe wa Allah, lini kitakuwa kiyama? Kiyama kitakuwa lini ili tuende tukapate malipo ya mema tuliyotanguliza? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, madha a'adadta laha, wewe unauliza kiyama hivi sasa, umekiandalia kipi? Nini kiyama hicho? Una lipi ambao umelifanya mpaka utamani kiyama kifike? Umeandaa kitu gani? Bedui akamwambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma a'adadtu laha kabiru salatin wala siyam, sijaandalia hicho kiyama katika mambo makubwa kama swala nyingi sana au funga nyingi, la, lakini walakinani uhibbu Allaha wa rasulah, lakini kilichopo katika moyo wangu nampenda Allah na mtume wake. Mtume akamwambia, almar ma'a man ahabba, kama kazi ndo kama jambo liko hivyo, basi tambua mtu atakuwa pamoja na yule mwenye kumpenda. Anahadithia Anas bin Malik baada ya kusikia hadithi hii anasema, ma farihna ba'da alislam bifarihi bihadha, kwamba masahaba hawakufurahi baada ya kuwa ni Waislamu kama waliofurahi baada ya kusikia maneno haya, kwamba wao watakuwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku ya Kiyama katika pepo yake. Subhanallah, hii ni kwa ajili ya kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Almar'u ma'a man ahabba, mtu huwa anakuwa pamoja na yule mwenye kumpenda. Kwa kama unampenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mapenzi ya kweli kuliko nafsi yako, basi tambua wewe utakuwa pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja pia alikuja mmoja katika maanswari kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipokuja baada ya kuonana na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, la anta ahabbu ilayya min nafsi, ewe mjumbe wa Allah, kwa hakika wewe unapendwa zaidi na mimi kuliko nafsi yangu. Wa anta ahabbu ilayya min ahli wa waladi, na wewe nakupenda zaidi kuliko mke wangu na watoto wangu. Anasema mpaka wakati mgeni napokuwa nyumbani ikapita muda sijakuona, nahisi kama vile nataka kufa mpaka nije nikuone. Huyu mwansari anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna wakati nakuwa najihisi kama vile nataka kufa kwa kuto kukuona, mpaka nije nikuone. Nikikuona alhamdulillah, nahisi kuna ufunguzi katika nyoyo zangu, kuna faraji. Kisha baada ya hapo akaanza kulia huyu sahabi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, ma abkaka, vipi unalia nini? Kipi kinachokuliza? Akasema, ya Rasulullah, tadhakartu, kinachoniliza ni kwamba mimi nimekumbuka kwamba anta satamutu wa ana saamut, kwamba mimi wewe utakufa na mimi nitakufa. Thumma anta tadkhulul janna, kisha wewe mjumbe wa Allah utaingia peponi. Wa idha ana au ufiqtu bidukhuli aljanna, na mimi vile vile ikiwa nikiwa taufiki ya kuingia peponi, sintakuwa pamoja na wewe. Rufi'ta, anta anasema rufi'ta fi a'la manzil, kwamba wewe utakuwa katika manzili ya juu katika pepo. Kwa mimi sintaweza kuwa pamoja na wewe. Hiki ndio kinachoniliza. Yani kama Allah subhanahu wa ta'ala akajalia katika matendo ninayofanya kwamba nikawa ni katika watu wa peponi, lakini huko peponi sitaweza kuwa na wewe kwa sababu wewe manzila yako ni ya juu kuliko manzila yangu. Utakuwa na watu waheshimiwa huko juu katika pepo. Kwa hiki ndio kinachoniliza. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakumjibu kitu huyo mtu. Baada ya muda Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya akasema, waman yuti llaha wa rasulahu faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa, kwamba mwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, basi hao watakuwa ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim, watakuwa pamoja na wale ambao walioneemeshwa na Allah juu yao, minan nabiyyin, katika manabii, wasiddiqin, na wakweli, washuhada, na mashahidi waliokufa kwa ajili ya kununua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wasalihin, waliowema, wa hasuna ulaika rafiqa. Basi ni sehemu, ni uzuri ulioje wa kuwa na watu wa namna hiyo katika pepo. Kwa akamwambia, bimaana hii aya inamwambia wewe manzila yako siku ya Kiyama inawezekana ukawa pamoja na mimi kutokana na matendo yako hapa duniani. Kwa mapenzi yako ya kunipenda mimi, basi tambua haina maana atapotea bure, kwamba wewe hutopata taufiki ya kuwa na mimi katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya aya hii Mtume akamwambia, abshir, pata bishara ilikuwa njema kwamba wewe utakuwa na mimi katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, haya ni mapenzi ya kumpenda mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie katika nyoyo zetu mapenzi ya kumpenda mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Watukufu wa Islam, baada ya kufahamu haya wajibu wa kumpenda mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na malipo ya mtu mwenye kumpenda mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yumkin natasaal au nasal anfusana ma alamatu hubbi nabii sallallahu alayhi wasallam. Kila mmoja katika sisi anaweza kudai kwamba mimi nampenda Mtume Muhammad sallam, mimi hakuna kitu ninachokipenda kama ninavyompenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sual, ma alamatuka, ni ipi alama ya kuonyesha kwamba wewe unampenda Mtume Muhammad sallam? Maana inawezekana kwa wanasema nampenda Mtume Muhammad sallam, lakini mapenzi yako kwa kama Abu Lahabi. Abu Lahabi alikuwa anampenda mtume alipozaliwa, kwa mapenzi ya kumpenda kuzaliwa mtume tu akamwachia huru mtumwa. Furaha aliyokuwa nayo kuzaliwa Mtume Muhammad sallam, lakini yale matendo yake yakasababisha kuwa ni mtu anatembea mgongoni wa ardhi, katika ardhi, hali ya kuwa akijua ni katika watu wa motoni. Mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammad sallam ni ipi alama yake? Je, ni kule kujidai kwamba mimi nampenda Mtume Muhammad sallam? Ni kule kukesha ukiwa unaimba unacheza kwamba nampenda Mtume Muhammad sallam? Ni ipi alama ya mapenzi ya kumpenda mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam? Ndugu zangu, zipo alama nyingi wanazuoni wamezielezea zenye kuonesha kwamba huyu mtu kweli anampenda mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Yumkin asala sual, naweza kuuliza swali hivi, mtu itokee anasema kwamba anampenda fulani, mimi bwana hakuna mtu nampenda kama fulani, lakini anakwenda kinyume na yale mapenzi, mambo na amri zake, kwamba yule anayempenda anamwamrisha hivi, anamwambia hilo sifanyi. Yule anampenda amekaa ameingia katika mashakil, matatizo, tabia utajitoa mwenye, mimi sina uwezo kuja kukusaidia. Kisha sema mimi nampenda sana yule mtu. Hivi kweli huyu anampenda? Bi maana hamashi hubbi huna. Ndio akasema mmoja katika mashairi washairi, ta'si ilaha wa anta tudhiru hubba, unamwasi Allah na hali ya kuwa unadhihirisha kwamba unampenda. Yaani uko kinyume na amri za Allah, kisha baadaye unasema unampenda. Hili jambo la ajabu. In kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, ikiwa mapenzi yako kwa kumpenda Muhammad ni ya kweli, basi ungemtii, au Allah ni ya kweli ungemtii, kwa sababu innal muhibba liman yuhibbu muti'u, kwa hakika mwenye kupenda juu ya yule mwenye kumpenda ni mwenye kumtii. Kuna watu hapa kwa mapenzi ya kuwapenda wake zao anaamrisha lolote anafanya, hata kutenga na udugu na jamaa zake yuko tayari, ili asije kumkera mke wake, ili asije kumkera katika mtu anawapenda. Wapo watu hata kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala uko tayari kwa sababu ya kumridhisha fulani anayempenda. Sasa wewe unayempenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ipi alama yako? Ni kule kusema tunampenda mtume na kuimba na nini? Watukufu wa Islam, miongoni mwa alama za kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam huwa alhirs ala ru'yatihi wa suhbatihi fi dunya wal akhirah, ni kule mtu daima kujihimiza, kuchunga, kutamani kumuona kama yupo duniani, lakini vile vile kupata suhba naye katika siku ya Kiyama. Yani daima huyu mtu hapendi kumwacha Mtume Muhammad sallam. Yani kama ingekuwa duniani hapa kuna uwezekano wa kupata fursa ya kuwa pamoja na Mtume Muhammad sallam, Basi huyu mtu yupo tayari kupoteza chochote, lakini ahakikishe kwamba yupo pamoja na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na haya ndio tunayapata ukiangalia katika maisha ya masahaba wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, wakati mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ashaamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala awaamrishe waumini wafanye hijra kutoka Maka kwenda Madina, masahaba kaanza kuondoka mmoja baada ya mwingine, lakini Abu Bakar hakutaka kuondoka mapema, akitamani kuondoka na nani? Na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mpaka siku ya mwisho ambayo mtume sasa amepewa amri yeye aondoke. Sasa semekana mtume alikuja katika wakati wa dhuhuri takriban nyumbani kwa Abu Bakar, akamwambia, ya Abu Bakar, laqad udhintu bil hijra, ya Abu Bakar, nimeamrishwa mimi sasa kuhama. Abu Bakar kabla hajaambiwa lolote akasema, asuhba ya Rasulullah, je, utakuwa na mimi nitakwenda na wewe? Mtume akamwambia naam, suhba ya Abu Bakar. Semekana kwa furaha ya kule kuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar akaanza kulia. Anasalimia Aisha radhiallahu anha, anasema ma raaitu ahadan qattun baka bifarhin au min farhin, nilikuwa sijawahi kuona hata siku moja kwamba mtu anaweza kulia kwa sababu ya furaha. Abu Bakar anafahamu kwamba kuna hatari gani, ani hatari gani anayosubiria kwa kule kuongozana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bimaana alikuwa mtume anawindwa, yeye na alikuwa pamoja naye wote katika hukumu ya kufa, ima warudishwe Maka wakiwa hai au wakiwa wamekufa. Lakini Abu Bakar hakutaka kuondoka peke yake nusuru nafsi yake, bali akawa anatamani na ana furaha kwa kuwa yuko na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Bali si hivi, kabla wakati wa mwanzo mwanzo Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ameanza kuitangaza dini na habari ishaenea katika mji wa Makka. Siku moja Abu Bakar amekutwa katika Al-Kaaba akisoma aya za Qur'ani. Makuresh walikuwa hawajali huyo nani wala nani, ana manzila gani katika nyumba hii, katika mji huu au la. Wakamtia kipigo, kichapo cha maana asemekana, yani kipigo kiasi kwamba yule mtu akimtizama hapati kuona mwili wake uko wapi, jinsi ulivyoenea damu. Hata ughmia, manake alipigwa mpaka akapoteza fahamu. Wanasema wanamchukua kumpeleka nyumbani kwao, hawajui huyu mtu kafa au yuko hai. Akafikishwa kwa mama yake mpaka takriban kwenye mida ya saa 4 usiku, manake katikati ya usiku takriban, akaanza kurejewa na fahamu. La mwanzo Abubakar aliongea, madha faala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Aliporudiwa na fahamu tu, kwanza anamuuliza mama yake, vipi hali ya mtume iko vipi? Nini alichofanywa mtume? Mama yake anamwambia sijui, kwa sababu mama yake yuko bado hajakuwa Muislamu. Sifahamu, lakini nadhani sijapata habari yote mbaya. Kaambia hapana, nichukueni nipelekeni kwanza kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawezi kutembea, hawezi kusimama, anataka wambebe wampeleke kwa Mtume Muhammad akamuone kwanza. Anachukuliwa, anakwenda kumuona Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo anapata kutulizana. Hapa hivi sasa alhamdulillah, madumta anta ma asabaka ay makruh fa ana mutma'in al'an. Baada ya kumuona Mtume Muhammad sallam hakupata masaibu yote yote, Abu Bakar hapa anahisi faraj, anahisi raha kwamba amepata utulivu, pamoja na kwamba hajiwezi. Kwa hiyo angalia ni namna gani hawa masahaba walikuwa wanahakikisha kwamba mtume anakuwa yupo nao karibu. Si hivi wakati baada ya ghazwat Hunain, baada ya kuisha vita vya Hunaini, Waislamu walipata ngawira nyingi sana, mali nyingi sana. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika zile mali akawa anawagawia sana watu wa Muhajirin na watu wa Maka na wale ambao ndio wameingia hivi sasa karibuni katika Uislamu, muallafatu qulubuhum. Katika zile mali hakuna muansari hata mmoja aliyepewa hata kidogo. Kuna wale ambao ndio kwanza walikuwa wanaingia katika Uislamu, wengine ni katika wakubwa wakubwa kama kina Abi Sufiani, lakini walikuwa bado hawajaingia katika Uislamu. Kwa hiyo Mtume akawa anawapa ili waingie katika Uislamu kupenda zile mali. Wengine apewa ngamia 100, mwingine ngamia ngapi, muansari hata mmoja kupewa hata kitu kimoja. Ikatokea kuna baadhi ya maansari wakawa wanazungumza wao kwa wao, hivi sasa Muhammad kashakutana na jamaa zake, hatufahamu tena sisi, hatupati chochote katika ambavyo tulivyopatikana, na huenda asirudi na sisi akabakia Maka. Maka sasa kashafungwa, baada ya kufungwa Maka ndo akaenda katika huko Hunain. Habari hizi zikamfikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Maansari kad wajadu fi anfusihim shay'a, Maansari katika nafsi zao kuna kitu kutokana na hizi mali, kwamba wao hujawapa chochote. Mtume Muhammad baada ya kumaliza shughuli nyingi akawaita Maansari peke yao. Katika maana ilivyokuja, maana maqalahu Nabii sallam, kuambia Maansari, nimesikia kutoka kwenu kadha na kadha kadha na kadha, haya ni kweli? Wakasema ni kweli Mtume wa Allah, si uongo, hayo tumeyasema kweli. Almuhimu katika maana akawaambia kwamba mimi nimekuachieni nyinyi imani zenu katika nafsi zenu, yani imani zenu nimezilea, yani nimeziwakilisha au nimeziwakilisha katika nafsi zenu, ikiwa na maana kwamba nyinyi imani zenu nimekuachieni mdhibiti wenyewe. Ama hawa imani zao najaribu kuzivuta kwa hivi vimali kidogo navyowapa. Hivi mnaonaje watu wakaondoka na mbuzi na ngamia wakarudi majumbani mwao, na nyinyi mkarudi katika miji yenu mkiwa na mjumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kipi kilichokuwa bora zaidi? Mpewe mbuzi, ngamia, mali nyingi, ngamia 100 wanapewa watu 200, wangapi? Nyingi manake. Kwa hiyo mnaonaje? Yani mtu akarudi nyumbani na ngamia katika hudhudhu duniawia, wa antum tauduna ila buyutikum wa ma'akum rasulullah, na nyinyi mkarudi katika majumba yenu mkiwa pamoja na mjumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kipi mnachokiona bora nyinyi? Kwa bali wakasema bali sisi kuwa pamoja na wewe. Subhanallah, sisi kuwa pamoja na wewe. Hata tuliwazungumza mengi yalikuwa yanatoka kwa sababu tu tulihisi namna ulivyokuwa unawapenda, unavyoonyesha mapenzi kwa muhajirin au watu wa Maka, tukahisi kwamba sisi tena umetusahau, hutupendi, hutaki kuwa pamoja na sisi. Lakini madumta, yani umeshatuwekea ahadi hapa, yani ushatupa uaminifu, umetuaminisha kwamba wewe unarudi na sisi, hatuhitaji chochote katika hayo. Tunakuhitaji ni wewe tu, mtume wa Allah, turudi na wewe katika nyumbani. Hawa ni namna gani walivyokuwa wanachunga kuwa pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali hata kumchukua huyu mtume kutoka Maka kwenda Madina, walijiaminisha maansari kwamba wapo tayari kupoteza mali, watoto, lakini wawe pamoja na mtume. Maana katika ile Bai'atul Aqaba walipokuja kukutana na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuja na ami yake Abbas, akawabainishia kwamba nyinyi mnataka kumchukua huyu Muhammad, lakini mfahamu mmeshatangaza vita, mmeshatangaza vita si na Waarabu tu na kila yote mwenye kumpinga Muhammad. Kwa sasa hebu tambueni, kama kuna mtu anahisi itakapofika wakati kufa ndugu yake, ami yake, shangazi yake, mjomba wake, mali zikaondoka kwa ajili ya Muhammad, akiona hali ishafika hivi atakuja kumtoa Muhammad amkabidhi katika mikono ya maadui, basi bora muacheni hapa hapa, kwa sababu haya yatakuja kutokea. Kumchukua kwenu Muhammad kutasababisha madhara makubwa katika mji wenu.
Wakamwambia kwamba sisi ni watu wa vita, sisi tupo tayari kupoteza watukufu wetu, watoto wetu, lakini tunamtaka Muhammad awe pamoja na sisi. Hawa Mansari. Sasa je, mimi na wewe kipi tunachokifanya cha kutufanya tuwe karibu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tunazosema hapa duniani hayupo tena, kipi tena mimi nijikaribishe kwake vipi? Mtume Muhammad amesema ana wa kafil yatim kahataini fil janna, mimi na mwenye kuwalea mayatima tutakuwa kama hivi katika pepo, akiashiria kwa vidole vyake viwili, yani tuko sambamba. Moja katika sababu ya kufanya uwe pamoja na mtume katika pepo ni kule kuishi kwako na yatima vizuri. Je, unachunga hilo ili uwe pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uonekane katika watu ambao wanaochunga, wanaotaka kuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama? Hirsi yako iko hivyo? Upo tayari kupoteza mali, watoto na kila kitu, lakini tu ni kuhakikisha kwamba uko karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ili kuonesha kwamba wewe unampenda Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, onesha yale matendo yanaonesha kwamba wewe unataka uwe pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika alama za kuonesha kwamba mtu anampenda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mapenzi ya kweli ni kule kuhakikisha kwamba anafanya pupa ya kutaka kuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi, kuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi dunya wal akhirah, duniani na akhirah. Kwa hiyo katika sisi ambao hatukupata fursa kuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa hai, zipo fursa nyingine ambazo zinaweza kutusaidia au kutupelekea sisi tukawa pamoja na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Jannatul Firdaus. Miongoni mwa hayo kama nilivyosema, ana wakafil yatim kahataini fil janna, kuwa pamoja katika kuwachunga mayatima, kuwalea mayatima, kuwasaidia mayatima ni moja katika sababu za kukufanya wewe ni katika watu watakaokuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini siku moja mmoja katika masahaba Rubai'a bin Ka'ab anasema, kuntu abitu ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nilikuwa nikilala pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Faatihi biwudhuihi wa hajatihi, akiwa anataka kutia udhu, mimi naenda kumletea maji na miminia, namshughulikia Mtume katika haja zake zingine anazohitajia. Faqala li, anasema siku moja Mtume akaniambia, sal, omba, unataka nini? Kapewa fursa ya kuomba chochote kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume amuombee chochote kwa Allah ili kupokelewe. Anamwambia sal, omba, nini unataka? Hakuomba nataka niwe na mali nyingi, hakuomba nataka niwe na hivi na hivi katika hudhur duniawia. Faqultu, anasema nikasema, as'aluka murafaqatuka fil janna, mimi nachokuomba ya Rasulullah, naomba nipate kuwa pamoja na wewe katika pepo. Nachokitaka mimi si katika hudhudhu duniawia, nachotaka huko siku ya Kiyama peponi tuwe pamoja, yani niwe pamoja na wewe. Mtume akamwambia, aw ghaira dhalika, je, kuna kingine pasicho hicho? Kuna jambo lingine tena nitaka? Akamwambia la, dhaka faqat, mimi nataka hilo tu. Mtume akamwambia, fa'inni ala nafsika, basi nisaidie juu ya nafsi yako, bikathrati sujud, kwa kuwa na sijida nyingi. Mimi nitafanya juhudi, lakini wewe naomba nisaidie kwa ajili ya nafsi yako kwa kufanya kuwa na sijida nyingi, bimaana adai salawati alfaraidh wa sunani wa nawafil. Haya ni katika mambo vile vile yanamfanya mtu kuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika pepo yake. Kwa kuna mambo mengi ambayo yanaweza kukufanya wewe Kuwa pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Hatukipata fursa duniani, lakini fursa ya akhira ipo wazi, ni kufuata yale maamrisho yake. Lakini katika mambo yenye kuonesha alama ya kwamba wewe unampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mapenzi ya kweli, huwa badhlu nafsi wal mali wal ahli fi himayati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni mtu kuwa tayari kutoa mali yake, nafsi yake, watu wake kwa ajili tu ya kumhami mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani huhisi raha kuona mtume amepata maudhi, upo tayari nafsi yako kuifanya kuwa ni ngao kwa ajili ya kumhami Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila baya. Hii ni dalili ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasemekana katika Ghazwat Uhud, vita ambavyo Waislamu kidogo walipata mshike mshike, msukosuko kidogo, mtihani. Na hii ni baada ya kwenda kinyume na maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vita. Ilifika wakati masahaba wakawa kila mmoja ashika njia yake anakimbia, Mtume amebakia kati kati ya vita. Abu Dujana ambaye alipewa upanga wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kumuona Mtume yuko wazi kiasi kwamba maadui wanaweza kumpata kiwepesi, semekana kwamba akaenda kumkumbatia Mtume, akaenda kumzunguka Mtume, akafanya mwili wake ni ngao. Sasa mikuki yote, mishale yote ikaishia katika mwili wake. Inakuja kuangaliwa maiti yake, kuna majeraha zaidi ya 70 ya mikuki kwa ajili ya kumhami Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani Muislamu mwenye kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mapenzi ya kweli, basi yupo tayari kupoteza nafsi yake kwa ajili ya kutaka kuona kwamba Mtume yuko katika raha, yuko kwa amani. Si huyu tu. Katika hii vita baada ya kuisha, kuna sahabi Khubayb radhiallahu anhu. Huyu alichukuliwa mateka wakati Makureshi wakiwa na muadhibu, washamfunga katika kigingi cha mnazi cha mtende, wanasubiria kutaka kumuua. Wakawa wanasema kumwambia maneno kama vile kumkejeli na kuonesha kwamba ili ajilaumu baadaye nafsi yake, wakisema kumwambia, unaonaje kama mara katika sehemu hii angekuwa yupo mtume badala yako wewe? Wewe uwepo nyumbani umepumzika na watu wako, na hapa yupo Mtume Muhammad anaadhibiwa, unajisikiaje kama ingekuwa hali hivyo? Anaambia, wallahi la uhibbu an akuna fi ahli wan nabiyyu fi mawdhi'ihi yushaku bishauka. Anaambia, wallah, siwezi kuhisi raha wala siwezi kupenda mimi nikawa nyumbani kwangu nimestarehe katika familia yangu na Mtume Muhammad yupo nyumbani kwake, si hapa katika kuniadhibu, yupo nyumbani kwake anachomwa na mwiba tu, basi siwezi kuhisi raha. Mtu ambaye anasubiria kufa, mtu ambaye ashaona masuri yake hapa sitoki, anaadhibiwa ashaddul adhab, lakini bado ana mapenzi ya namna hii kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hii ni dalili ya kumpenda mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Si huyu, kuna mmoja katika Mansari baada ya kuisha ghazwat Uhud, yani huyu katika vita wa Uhud alikuwa amekwenda, kaka yake amekwenda vitani, mume wake amekwenda vitani, mtoto wake, watoto wake, baba yake, takriban walikwenda vitani na wote hawakurudi hata mmoja. Isushuhidu hunaki. Waliporudi masahaba kutoka vitani, wakaja kumletea habari ya matukio yaliyotokea huko, wakumpa habari ya msiba waliopata. Huyu mwanamke baada ya kusikia habari hii Hakuuliza ilikuwa vipi kwa vipi, akauliza madha faala nabii sallallahu alaihi wasallam, mtume akafanya nini katika vita, mtume kasibiwa na nini? Anamwambia huwa bikhairin, yeye yupo salama, kama tuhibin, kama unavyopenda. Akasema la, hebu nionyesheni yuko wapi Muhammad. Wakamwashiria yule kule. Alipomuona yupo salama muafa, akasema huyu mama, kullu musibatin ba'daka jalal, kila musiba baada yako wewe ni mwepesi. Madumta anta nabiyu hayyun muaf fahadha musiba au fahadhihi musiba jalal, huu musiba unaopata mimi ni mdogo sana, madumta wewe uko hai. Haya mapenzi ya masahaba namna gani walivyokuwa wakimpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe tunaosema tunampenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nini tunachofanya katika kumnusuru mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hayupo hivi sasa, lakini hadhi yake, heshima yake inachafuliwa na watu, maamrisho yake yanabadilishwa na watu. Watu wapo tayari kumdhalilisha Mtume Muhammad, kumzushia uzushi, kumfedhesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wewe unajua lipi umefanya kwa ajili ya kuhakikisha mtume haguswi katika ardhi yake, ili tuseme na wewe ni katika watu wanampenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mapenzi ya kweli. Lakini katika mapenzi ya kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dalili ya kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa an taj'alahu qudwa, ni wewe Muislamu kumfanya mtume kwamba ni kigezo chako, uswatun hasana, kigezo chema cha kuiga. Tunaona watu wanaopenda wanamuziki wanaoiga katika mavazi, miondoko, hata unywaji wa nywele, wanaopenda wachezaji mpira, kila kitu. Wewe unasema nampenda Mtume Muhammad sallam, unamwiga wa kipi? Unampenda Mtume Muhammad sallam hali ya kuwa una isbali ambayo unaburuza mpaka kama imefikia kiwango haieleweki kwa vipi? Nguo ya mwanamke au mwanaume unavaa? Unampenda Mtume Muhammad sallam hali ya kuwa unafuga sharubu unanyoa ndevu. Na kuna watu wengine sharubu zinafugwa mpaka zinakuwa kama nini, lakini ndevu hakuna hata moja. Alafu anasema anampenda Mtume Muhammad sallam. Unampenda Mtume Muhammad hali ya kuwa unachanganyika na wanawake, peana mikono na wanawake. Haya mapenzi ya kweli? Kipo wapi kigezo cha kumpenda Mtume Muhammad sallam? Kipo wapi kigezo cha kumpenda Mtume Muhammad sallam? Unampenda Mtume Muhammad sallam, kichwa una panki, una kadha, una kiduku. Maana saizi ndio unyoaji uliokuwa kawaida huo ambao mtume kakataza, ndio watu wanafanya haya mapenzi. Laqad kana fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Kimekuwa kwenu nyinyi kigezo chema kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa mtu ambaye anatarajia kupata malipo mema siku ya Kiyama. Ala kulli hal, mapenzi yetu kwa Mtume Muhammad yako wapi? Ipi alama ya kwamba tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nitolee mfano. Angalia wanaocheza mipira, wanaopenda wacheza mipira mfano. Atavaa anavyovaa yeye, atanyoa anavyonyoa huyo mchezaji, amejichora matato ya aina gani, na pia anachora katika mwili wake, maadamu anaonyesha kwamba nipo sawa sawa na huyu mtu ninayempenda. Wewe unampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ipo wapi ile shakhsia yako? Taqammusuka bin nabii sallallahu alaihi wasallam, aina huwa? Kwa hiyo tukufu wa Islam, yapo mengi katika mambo ambayo yanaonyesha alama za kumpenda kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kubwa ni kule kumtii katika aliyoamrisha na kuacha yale aliyokataza. Hii ni alama kubwa tosha ya kwamba wewe ni katika watu wanampenda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si kupenda Muhammad kukusanyika, kuimba, kusoma milango mingi, kisha baadaye kupiga mpunga na kuondoka. La, kumpenda Mtume Muhammad sallam ni kuhakikisha unakuwa kama yeye. Semekana siku moja, kumalizia, Ibn Umar, Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu, kwa jinsi alivyokuwa na hirs ya kumwiga Mtume Muhammad kwa kila kitu katika maisha yake. Semekana siku moja ameletewa na tikiti bitikh, ameletewa tikiti Kama zawadi, chakula ale. Baada ya kulishika tikiti na kisu mkononi, akawa anafikiria katika kichwa chake, kaifa qata'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam bitikh, mtume wetu Muhammad namna gani alikuwa akilikata tikiti. Huyo alikuwa anaitwa waria, bi maana kila jambo alikuwa anafanya lazima angalie mtume alikuwa anafanya vipi na ndio alifanya. Kwa hiyo kwa tikiti kila akifikiria, sija kumuona hata siku moja mtume akila tikiti. Alilikata vipi sijui, akaliacha. Kwa sababu sijui mtume alilikata vipi tikiti. Yaani maana alikuwa na pupa kutaka kuhakikisha kwamba yeye kila kitendo anachokifanya kinawafikiana na anayempenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni watu wenye kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wenye kushikamana na mwenendo wake, na siku ya kiyama tujalie kuwa pamoja naye insha Allah. Allahumma ij'al jamana hadha jaman marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wala tad'a fina wala ma'ana shaqiyyan wala mahruma. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna 'ilma wa arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana waj'alna min 'ibadika as-salihin ya rabbal alamin. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.